Rayban, nashukuru sana kutokana na bei ya mara hii ni mzuri sana, na vile vile tunashukuru kututembelea katika kituo hichi ukaja ukatukagua, tunashukuru sana. Ila palipo na pengine uzuri na vile vile hapakosi kasoro, lakini hiyo ni tabia ya kibinadamu kidogo. Mie hasa ninalosemea ni kutokana na kituo chetu hichi cha ununuzi wa karafuu, kidogo kama kuna uwezekano hichi kituo ni kidogo sana, kusema kweli hakitukidhi kutokana na hali yetu ilivyo ya kisasa. Kwa hiyo mimi ninaliomba tuwekewe aidha sehemu nyingine au kama ni hii basi iboreshwe zaidi ili tupate nafasi zaidi ya kuuza zao hili la karafuu.
Chukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa dhati wakulima wa karafuu. Nataka mtambue kwamba zao la karafuu kwetu sisi serikali ya Zanzibar ni zao la mkakati, ni zao ambalo linatuokoa sana. Na hapa nataka niseme hivi, mwaka huu kutokana na uhaba wa dola, kama isingekuwa karafuu hizi kuziuza kupata dola, basi hata chakula nchini hapa ingekuwa matatizo makubwa. Kwa hivyo tunakushukuruni sana kwa kuendeleza zao hili, na serikali inatambua mchango wenu mkubwa, na tutafanya kila jitihada kuondoa changamoto ambazo zinakukabilini katika zao hili, kwa sababu tunalitegemea kama nchi zao hili. Vituo hivi vya kukusanyia karafuu kwamba viboreshwe, viwe bora zaidi, viweze kutoa huduma nzuri zaidi. Hilo nawaagiza ZSTC. Mimi pia nataka nikubaliane na mzungumzaji kwamba sasa wakati umefika. Hivi vituo tangu vimejengwa viko hivyo hivyo. Wakati umefika sasa wa kufanya mabadiliko. Tufanye mabadiliko ili tuendane na wakati uliokuwepo. Watu waondoke katika ile hali ya kusubiri kwa muda mrefu. Na huko nyuma kulikuwa kuna matatizo mengi ya watu kuuza bila ya kusafisha, kulikuwa kuna matatizo ya mizani kuwa haiaminiki. Hayo mambo yote yanatakiwa sasa yafanyiwe utaratibu wa kugeuzwa. Tuende na mageuzi ili tuweze kuwapa wakulima bei iliyokuwa nzuri, lakini na huduma iliyokuwa bora.